Kwa muda kumekuwa na fununu za mabadiliko kwenye baraza la mawaziri, Rais Uhuru Kenyatta hatimaye akitangaza. Kwenye mabadiliko, Mwangi Kiunjuri na ambaye amekuwa mwandani wa naibu rais William Ruto akijipata babaya baada ya kutemwa kama waziri wa kilimo. Katibu wa viwanda Betty Maina sasa ndiye waziri mteule wa viwanda, huku aliyekuwa seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe akijipata kwenye baraza, kwani sasa ndiye waziri mteule wa afya.
I have also today reassigned duties of cabinet secretaries and principal secretaries as follows.
Ukur Yatani ambaye amekuwa kaimu waziri wa fedha sasa atashikilia wadhifa huo kikamilifu. Rachel Omamo sasa ni waziri wa masuala ya kigeni akihamishwa kutoka kuwa waziri wa ulinzi, wadhifa ambao sasa utashikiliwa na Monica Juma. Sicily Kariuki ni waziri wa maji akihamishwa kutoka wizara ya afya. Peter Munya ni waziri wa kilimo akichukua nafasi ya Mwangi Kiunjuri akihamishwa kutoka wizara ya biashara. Simon Chelugui ni waziri wa leba akihamishwa kutoka wizara ya maji.
And I want to assure all Kenyans, for me, I am not against any single person, but I am for 47 million Kenyans to take the next step forward.
Kutemwa kwa Kiunjuri kunafikisha tamati hali ya ati-ati ambayo imekuwa maishani mwake tangu alipojiunga na wizara ya kilimo, ambapo mara si moja ameshutumiwa kwa kuzembea na kuruhusu matapeli kuiteka nyara wizara hiyo. Aidha, Kiremi Kaberia amehamishwa kama katibu wa wizara ya michezo na sasa ni katibu wa wizara ya madini. John Weru ni katibu mteule wa biashara. Solomon Kitungu katibu mteule wa uchukuzi.
I would want Kenyans to note that 7 of these appointments to the position of Chief Administrative Secretary are young Kenyans, some below the age of 30. These Chief Administrative Secretaries, I hope, will work and indeed understudy their more experienced colleagues in government with the aim of readying themselves to assume senior leadership positions in the near future.
Waliopendekezwa kuwa mawaziri na makatibu wapya watasubiri kupigwa msasa na wabunge kabla ya kuidhinishwa kuhudumu. Katika mabadiliko haya, Wavinya Ndeti ameteuliwa kama katibu mshirikishi wa wizara ya uchukuzi, huku Zakaria Kinuthia akiteuliwa katibu mshirikishi wa wizara ya elimu. Vilevile kwenye mabadiliko, kitengo cha vyama vya ushirika almaarufu cooperatives kimeelekezwa kwenye wizara ya kilimo na masuala ya vijana yakielekezwa kwenye wizara ya teknolojia na mawasiliano ICT. Rais Uhuru Kenyatta asema ndio mwanzo wa mabadiliko yatakayoleta manufaa kwa Wakenya katika kipindi kilichosalia cha awamu ya pili ya urais. Lakini je, manufaa haya yataafikiwa? Daniel Kariuki, K24, saa 1.